Mchezo umemalizika kwa kupoteza, lakini tutakuwa alama 4 sawa na Uganda. Unaiona nafasi yetu kusonga mbele?
Bado ipo kwa kweli, na wasifu wachezaji wamejituma, lakini bahati haikuwa ya kwetu. Mara nyingi unapocheza nyumbani kuna kuwaga na pressure ya wapenzi, kwa hiyo labda ndio kiliwasababisha wachezaji wacheze kidogo kwa tahadhari, lakini nahisi kwamba timu inavyocheza, Mungu akijalia tunaweza tukafuzu.
Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa, umeona tumepotezea wapi mchezo?
Kulikuwa na midfield pale, kulikuwa haifanyi kazi vizuri sana, kwa hiyo mpira ilikuwa haiendi mbele. Ilikuwa ina beki wamecheza vizuri, lakini katikati pale palikuwa sio pazuri sana.
Okay. Pamoja na yote, mchezaji gani ambaye amekupendeza namna ambavyo amecheza leo?
Mchezaji wamecheza, Mnyeto kacheza vizuri, na ingawa huyu alichoka nani Samatta, lakini naye alikuwa amecheza vizuri, lakini kwa bahati mbaya leo sijamwona Msuva akiwa yuko kwenye fomu yake. Kwa hiyo wengine walijitahidi, lakini bahati mbaya tukashindwa kufuzu, kushinda.
Mheshimiwa, kwa huu mpira wa leo huoni kama inawakatisha tamaa wana wa Tanzania kwa jinsi walivyoona?
Hapana, si kweli. Mpira ni sehemu tatu: moja unashinda, draw au unafungwa, lakini hii isiwe kuwakatisha tamaa. Kwa kweli wamecheza vizuri na tunatakiwa tuendelee kuwa support, na muhimu wakati wanapofungwa ndio tunatakiwa tuungane, sio wakati wa kushinda tu. Kwa hiyo ni vizuri tuwe nyuma yao na tuweze tukawasaidia waweze kuendelea vizuri.
Mheshimiwa, asante sana.